Shalom shalom, ndugu watazamaji wetu wa Nabii wa Ishara Online mnaotufuatilia kutoka maeneo mbalimbali, tunapenda kuwakaribisha tena kwenye kipindi hiki cha ambacho huwajia kila mwezi hapa kupitia Lango la Baraka Tanga City. Mimi ni mtangazaji wako Rebecca Israel na leo niko na mtangazaji mwenzangu
Zawadi Simoni.
Karibuni sana kuanzia mwanzo mpaka tamati ya kipindi hiki. Nabii wa Ishara, Bwana Yesu asifiwe.
Ndiyo. Amen. Bwana asifiwe.
Amina za uzima za tangu tarehe 1 ya mwezi wa 9.
Mungu ni mwema. Ninamshukuru Mungu kwa kweli. Na nimemwona Mungu katika kila maeneo ya maisha.
Naona hata mimi. Amen, amen.
Amen.
Natumaini na wewe kwako pia vivyo hivyo kama nabii wa Bwana alivyosema kwamba ni mzima na anamuona Mungu katika kila leo, naamini na kwako pia ni hivyo hivyo. Na pia tuende moja kwa moja nabii wa ishara kwenye shuhuda za mambo ambayo yalitokea mwezi wa 9. Naamini ulitabiri mambo mengi na yakatokea. Kwa hiyo nataka tuone shuhuda mbalimbali ambazo zimetokea.
Amen.
Mungu ni mwema na vile anakutumia kwa namna ya ajabu, basi naamini kuna mambo makubwa ambayo yametokea na yamejiri, na tunatamani na mwezi huu wa 10 utuambie nini kitatokea ili tuwe makini katika hilo. Karibu nabii wa Bwana.
Katika mambo ambayo yametokea nadhani watu wengi ni mashuhuda ni kuhusu kesi ya uchaguzi ambayo niliutabilia ya kwamba Mr. Ruto ndio atakuwa Mheshimiwa Ruto ndio atakuwa ana kura nyingi, na kwenye siku ya mahakama ya wakati wa kesi nikawaambia kama haki inatendeka bado Ruto atakuwa ni mshindi, na ndivyo ilivyokuwa. Huo ndio ushuhuda ambao mtangazaji uliweza kutikisa mpaka watu wa Kenya wakasema kabla ya mwaka huu kupinduka tunakuhitaji uje.
Ni mkubwa.
Kwa hiyo nina safari inaningojea Kenya.
Amina, amina. Na sisi tunakuombea uende haraka iwezekanavyo, maana Wakenya wanaokutazama wanatamani hata iwe kesho nabii.
Amen, amen, amen.
Amina, amina. Kama ulivyosikia kwamba ni jambo kuhusu Kenya kuhusiana na Ruto, nabii wa Bwana.
Ndiyo.
Leo tumekuja kwa ajili ya kudiskasi kuhusu mwezi wa 10 sasa. Leo ni tarehe 1 na tunatamani kujua hii tarehe 1, huu mwezi wa 10 kuna mambo gani, kuna siri gani imejificha ndani ya huu mwezi na nchi yetu, hususan ndani ya nchi na ukizingatia na hata visiwani.
Amen.
Wanatamani kujua vizuri zaidi. Karibu nabii, ni wakati wako sasa.
Kwanza tumshukuru Mungu ambaye anatupa ujasiri wa kuja live, tunatabiri mambo ambayo hatuna mashaka nayo.
Amen.
Yaani hicho sio kitu cha kawaida. Kuna manabii wana majina makubwa lakini hawawezi kuja live na kusema mambo ya kinyoka hivi kwa sababu wanajua yani hiyo nafasi ni nzito na haitumiki, huwezi kuweka ujanja ujanja.
Ni kweli kabisa.
Unatabiri mambo yanayokuja, lazima uwe kweli ni nabii na Mungu anathibitisha hicho unachotamka mara kwa mara.
Ni kweli, ni kweli.
Ndio mtu unakuwa na ujasiri.
Ni kweli.
Kwa hiyo namshukuru Mungu sana ambaye ameniwezesha kuwa na nabii kwa maana ya kutabiri na mambo kutokea.
Amina.
Sio nabii jina, nabii kutabiri na mambo kutokea.
Ndio.
Kwa hiyo Mungu awabariki sana wote ambao mnatufuatilia. Huu ni mwezi wa 10, maana yake ni Oktoba, na nitakwenda kwa haraka kidogo. Mwezi wa 10 kwa ajili ya taifa la Tanzania kama ulivyosema, pamoja na Zanzibar.
Ndio. Na Zanzibar visiwani kule.
Ya mwezi wa 10 Tanzania bara ni tukio la kwanza, ni mambo mawili ndio yatakuwa nani kabisa yanakuwa juu. Kwanza kuna kiongozi mwenye umri mkubwa atafariki. Alafu ni kiongozi mwenye umri mkubwa, yani inawezekana yuko madarakani ama amestaafu, lakini ana jina la kuwa kiongozi ama mtu ambaye ni msimamizi wa watu ama wa kampuni. Lakini ninayemzungumzia mimi anasoma ni kiongozi. Kwa hiyo iwe ni msimamizi wa kampuni, iwe ni mtu maarufu Tanzania, anaangukia kwenye kundi la viongozi. Yaani namba inasoma ni viongozi.
Kiongozi.
Kiongozi. Lakini kiongozi mwenyewe anasoma ni umri mkubwa.
Mzee.
Yaani ni mtu wa umri umeenda. Anakwenda kutuaga Tanzania. Mwezi huu miongoni mwa watakaogusa Chama cha Mapinduzi kitaguswa na hii unabii huo.
Amen.
Chama cha Mapinduzi kitaguswa kwa sababu kina majira ya 4 kwa majira ya 8. 4 manake ni dhoruba kali kwa mtu mmojawapo anaowahusu. 8 maana yake ni msiba. Ni msiba. Sina mashaka katika haya kwa sababu mara nyingi ndio inapokuwa. Lakini tukio lingine katika matukio yanayoonyesha ni moto. Moto utalipuka kwenye baadhi ya maeneo. Moto utalipuka Tanzania Kwenye baadhi ya maeneo kuna moto, yani kuna alama ya moto ambayo kinabii nimeiona itatokea na moto utawaka kwa ajili ya kuleta madhara. Kwa hiyo
Madhara, ndio.
makampuni ama mashirika yoyote haswa yenye majina T, K, B, iwe ni majengo makubwa, iwe ni magari yenye majina hayo, yani iwe ni magari, majengo ama meli ama ndege yenye majina hayo, yani huo moto utahusu vyote, hauelekei kwenye majengo tu, yani iwe ni chochote, maadam tu kitakuwa ndani ya hiyo kitu, labda ni ndege ya kampuni fulani, ama ndege yenyewe ina jina la TBK, ama ndege ya kampuni la TBK, ama, yani vitu kama hivyo, ama nyumba, unaona labda sijui T nini huko, yani moto utatokea kwenye maeneo yenye majina hayo, spiriti zitafanya kazi kwenye maeneo hayo za moto, za fire.
Ndio. Ya mtu Ndio.
Lingine ni namba inasoma hapa, yani jambo la tatu katika haya, yani ya kiongozi hii, watu wakiomba ikinyamaza inaibukia upande wa pili, kwa sababu inasoma 3 by 7, ambayo 3 maana yake ni kiongozi, 7 kusanyiko. Sasa maana yake ni kusanyiko kwa ajili ya kiongozi ama viongozi kukusanyika kwa ajili ya kusanyiko, yaani viongozi kukusanyika kwa ajili ya msiba wa waliokufa wengi, yaani msiba wa watu wengi, japo kwamba huwa inatokea hiyo mara chache sana, lakini pia liombewe kwa wale ambao wanafuatilia channel hii na wanaombea, ombea kufunga roho ya ajali ya watu wengi, funga roho ya vifo kwa viongozi na moto. Hayo ndio mambo makubwa kabisa.
Amina.
Lakini katika mambo mazuri ni ushindi tu. Tanzania itakuwa mshindi katika maeneo fulani ya kijamii, kwamba itakuwa mshindi kwa maana kama ni katika society ya kimataifa, ikishiriki jambo fulani inakuwa ina ushindi sana.
Ushindi.
Yaani nchi inakuwa na ushindi. Kama ni mashindano ya kimataifa kunakuwa na ushindi sana. Labda wewe wazembe tu wenyewe. Ni majira ya ushindi.
Amina, amina.
Zanzibar ni majira ya 9, yani kuna anayeondoka.
Amen.
Zanzibar inasoma pia kwa heri, yani kwa heri, lakini huyo mtu anaondoka akiwa ana dalili za kuumwa. Haisomi ni kiongozi, lakini inaonekana Zanzibar kunatokea ajali itakayogharimu pesa ama msiba ambao utagharimu pesa.
Amen.
Sijui unanielewa vizuri?
Amina.
Yaani serikali itagharimiwa pesa, lakini pesa hiyo itahusu wao kusafiri ama safari ama ajali iliyotokea wakiwa, yani kwa ajili ya safari. Kwa hiyo yani Zanzibar na yenyewe inaondokewa ghafla.
Ghafla.
Na namba inayosoma ni ajali ikiwa mojawapo, lakini nyingine pia sio ajali, ni ya mtu ambaye ni mtu wa umri mkubwa, lakini anaondoka akiwa pia alikuwa anaumwa. Yaani sio kwamba kwa ajali. Mtu wa umri mkubwa ambaye anafariki kwa sababu alikuwa anaumwa. Na kuna pesa kabisa itagharimu. Yaani inaonekana pesa itagharimu. Na ikikosekana huo msiba wa nani kwamba watu wameomba Mungu ameepusha, lakini ajali inasoma na inasoma na nani juu na hasara, yani kutokea kwa hasara.
Amen. Amina, amina. Kama tulivyosikia kwa nabii wa ishara ambaye Bwana amempaka mafuta na akamweka.
Amen.
Amezungumzia mambo matatu kama sijakosea, ni kuhusu moto, kuhusiana na vifo kwa viongozi na pia Zanzibar kuondokewa na mtu wa ghafla. Hajasema kuhusiana na kiongozi ama la, lakini kuna mtu anaweza kuaga. Na tuombe sana, tuombe sana watu ambao mnafuatilia channel hii ya Nabii wa Ishara, wale wana maombi, basi tuzidi kuomba. Nabii wa Bwana.
Amen.
Sasa naona tuhamie kwenye mataifa ya jirani, nao wanatamani kusikia ni jambo gani mwezi huu wa 10 wawe nalo makini sana, kwa sababu tumewekewa manabii kwa ajili ya kuona vitu vya mbeleni ili tuwe navyo makini. Karibu nabii wa Bwana.
Kenya moto utakuwepo, msiba wa kiongozi ama msiba utakaojumuisha watu wengi Kenya. Hayo yatatokea Kenya. Na sehemu itakayopatwa na ajali Nairobi, acha ajali za kubahatisha, namaanisha kwamba inasoma ajali kabisa, lakini ajali ya Nairobi ikiua inaua kwa sababu ya hii picha ya nchi, lakini sio ya kuua, inaonekana ni ajali tu, lakini sio ya kuua, ila Ikiua ni kwa sababu nchi inasoma kuna kiongozi anafariki.
Amina.
Na kiongozi ambaye kama anafariki ambao anakuwa hatarini wa kuombewa ni wenye majina I yenye kidoti au R. Sasa sitaki kutafsiri ni nani. Sina maana lazima awe huyo, ila hao ndio wanakuwa katika hatari kubwa zaidi, lakini hii inalenga yoyote, na walio hatari kubwa kabisa wengine kwenye hao viongozi ni wakina haya majina mawili haya AJS. Hata Tanzania pia hao AJS mwezi huu wanasoma kabisa dhoruba mauti, dhoruba na mauti, au P Y P. Kwa hiyo ni P Y na P Y na G. Hao ndio mwezi wa kwenye hatari, sio viongozi tu, na watu wote, watu wote wenye PYG. Unanisikia?
Amina.
PYG, AJS, LUC ni dhoruba. Okay, sasa nimeshazungumzia Kenya na watu ambao wanaweza kupata na shida, lakini hao watu ni maombi yakiombwa, baadhi yao watanusurika, sio wote, sio wote, manake kati yao naozungumza ni kwamba watatuaga, nafahamu hivyo, lakini baadhi yao watanusurika kwa ajili ya kuendelea kungojea wakati unaofuata mbele, kama sisi wengine tulionusurika na kungojea wakati mwingine.
Amen. Amina.
Kwa hiyo mataifa mengine yaliyosalia ni South Africa, ajali na msiba wa ghafla sijaona sana, ila ikitokea sio tatizo ajabu. Lakini Sudan na Somalia, maana yake kuna mapigano yanasoma kabisa. Samani kwa ajili ya kukatiza katiza kwa matangazo yetu kwa sababu ya network. Lakini mataifa ambayo yatapatwa na dhoruba ya ajali mwezi huu ni AJS, pia ni miongoni mwa mataifa yatakayopatwa dhoruba ya ajali, alafu na mapigano, na mataifa ambayo yatapata na msiba wa ghafla ni miongoni mwao hayo hayo AJ moja kwa moja, lakini unahusu kiongozi miongoni mwao ni GYP, mataifa yenye majina hayo kama vile Pakistan na majina ya Y na P. Na taifa la Israeli sioni tatizo.
Na kama mlivyosikia kwamba mataifa ambayo yanatakiwa yawe makini kabisa, R, A na I na mengineyo ambayo nabii wa ishara hapa ameyasema, na mataifa hayo kama Kenya pia mzidi kuomba sana sana sana.
Sio RI, ni GPY.
GPY na mataifa mengineyo hayo ambayo ameyazungumzia. Zaidi ya yote, nabii wa ishara, tuelekee sasa kwenye herufi za majina ambayo hawa wanatakiwa mwezi huu wawe makini sana na waombe kulingana na huu mwezi na matukio watakayowapata.
Katika majina kama alivyosema mtangazaji, ambao watahusika zaidi kwenye mambo ya matatizo ya ndoa ni majina OF na ni OF. Lakini si hao tu, kwenye ndoa watahusika wenye L, U na C.
Ndiyo.
Lakini kwenye ndoa AJS pia watapatwa na madhoruba ya ndoa.
Ndiyo.
Ehe. Na wa mwisho watakapata madhoruba ya ndoa ni HQZ.
Ndiyo.
Hao nao dhoruba za ndoa. Aha. Na wengineo watakuwepo, lakini hao ndio iko juu zaidi. Na majina yatakayohusika katika masuala ya misiba ambapo wanatakiwa waombe dhidi ya roho za mauti ni na kufiwa ni GYP mwezi huu na LUC nao wamo katika hilo. Ajali wanapokuwa wanasafiri kuwa makini, ni watu ambao ni wa EW na EW na N wanapokuwa safarini wao wawe makini sana.
Amen.
Kwa sababu ya hatari ya ajali.
Amina.
Na usaliti saliti tu hivi ni watu wenye majina ya MD na V. Mungu awabariki. Labda jambo lingine la mwisho.
Amen. Ni kuhusiana na ulimwengu, dunia kwa ujumla, mwezi wa 10 nini ambacho kitatokea ili watu wawe makini?
Habari ya ulimwengu mwezi wa 10 ni majira ya kwanza ya 5 kwa 7, yaani mafuriko Na mikutano ya kimataifa kukusanyika na maandamano katika mataifa fulani. Maandamano, mikutano kujadili mambo ya kimataifa pamoja na mafuriko ya maji katika baadhi ya mataifa. Hayo ndio mambo makubwa katika mwezi huu. Lakini hayo makusanyiko yataambatana na kuhudhuria misiba ya baadhi ya. Kwa jina lenye nguvu la Yesu naomba ukakutane naye katika namna ya tofauti.
Amina. Watazamaji wetu, kama mlivyosikia kuhusiana na ulimwengu na mataifa mbalimbali, hivyo Tunaweza kusema kwamba mzidi kuomba sana kama nabii wa ishara alivyosema kuhusiana na dunia na mataifa na nchi ambazo.
Katika suala la ndoa kwa damu ya Yesu. Naomba basi usiondoke hewani, nimalizie kipindi. Usiondoke hewani, usikate.